Risasi Mohamed na ripoti kutoka wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo kikao cha baraza cha UVCCM wilaya ya Bagamoyo kimefanyika, huku mgeni rasmi akiwa ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo ndugu Abdul Sharifu Zahoro, akiwataka vijana kudumisha ushikamano katika jumuiya ya vijana na chama kwa ujumla. Vilevile amewasaha vijana kujenga uchumi katika jumuiya yao, huku yeye mwenyekiti wa vijana wilaya ya Bagamoyo ndugu Hafidhi Nasoro Konyamale amewataka vijana kusimamia imara kukisemea chama na serikali kwa ujumla kuhusu upotoshwaji unaoendelea juu ya swala la bandari ya Dar es Salaam.
Wangu kwenu vijana wenzangu, twendeni tukayasemee yale mema ambayo serikali ya awamu ya sita wanayafanya kwenye maeneo yetu. Kwa kuyasemea hayo, wengine wanayaona kwa macho, wengine hawayaoni. Kwa wanahitaji waambiwe serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya moja, mbili, tatu. Ukimpa mtu kwa data na takwimu anakuelewa zaidi tofauti na anachokiona. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ndugu zangu, niwaambie, takriban mwezi mmoja huu limezuka wimbi, na mimi nawafuatilia kwenye peji zenu, nawafuatilia kwenye peji za kata zenu, hamlisemei hilo jambo. Hapa kati umezuka mzozo na upotoshwaji wa kusema kwamba serikali ya awamu ya sita imeuza bandari ya Dar es Salaam. Kweli ama si kweli? Nani kati yenu amelipinga kwamba bandari haijauzwa? Sasa tuulizane, je, sisi tuko nyinyi mnakuamini kwa imani yenu, bandari imeuzwa au haijauzwa? Haijauzwa. Mbona mwambii kama haijauzwa? Wapi? CCM oye! Niwaambie vijana wenzangu, jukumu la kuelimisha umma kuhusu swala hili sio la serikali peke yake, sio la katibu mwenezi peke yake, hadi sisi jumuiya ya vijana tunao jukumu hilo. Inawezekana tukashindwa kusema kwa sababu hatuna uelewa au ufahamu juu ya mada ile. Tukirudi kwenye ahadi za mwanachama, ahadi mwanachama namba 6 ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi inasema jukumu la mwanachama kujielimisha na akielimika waelimishe wenzake. Sasa kwa ufupi wa dakika moja tutagiana elimu, alafu kutoka hapa tujipe assignment sasa ya kwenda kufuatilia mdahalo huu ili tuwaelimishe wale wenzetu. Wenzetu hao kwa kosa ajenda. Sasa hivi swala la kuuzwa bandari imekuwa kama ajenda, na wako watu wanaamini kwamba serikali imeuza nini bandari. Wanaenda mbali, sio Dar es Salaam, wanasema Bagamoyo imeuzwa, Mtwara imeuzwa, Tanga imeuzwa. Kweli ama si kweli? Sasa nani anatakiwa awasaidie? Mzee wa miaka 60 kwa anaweza akatoa ufafanuzi juu ya uwekezaji kwenye sekta hii ya bandari? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, walau dakika moja ni wadodosee wenzangu ili watoke na assignment ya kwenda kupepenua vizuri swala hili ili twende tukaelimishe umma. Na wakati mimi nagombea, katika ahadi zangu tulisema mabaraza haya yatakuwa mobile, yatakuwa yanazunguka, hakuna kata ambayo itafanya baraza mara mbili mpaka mimi natoka madarakani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa la kwanza tulifanya Msata, la pili tumefanya Kisutu, la tatu Mheshimiwa Mwenyekiti tunaelekea Kibindu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapo vipi? Mwenyekiti wa Kibindu uko wapi? Kasabu.
Disemba tunakuja.
Disemba tunakuja Kibindu, hatutakuja na bichi, hatutakuja na maiki. Tunataka tufanye baraza chini ya mti, lakini pale inachomwa nyama, pale anachomwa kuku, tutakuja na mikeka ya kutosha. Tunataka tufanye baraza kutokana na mazingira ya eneo husika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni inatuelekeza chombo hiki Umoja wa Vijana ngazi yetu husika tunao vikao vikuu vitatu. Tuna kikao cha mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa Wilaya, tunacho kikao cha baraza la Umoja wa Vijana wa Wilaya na tunacho kikao cha kamati ya utekelezaji wa Umoja wa Vijana wa Wilaya. Vikao hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyombo ambavyo vina majukumu yake kwa namna moja ama nyingine, na kutokana na ukubwa na udogo wake, kuna kipindi baadhi ya kazi za mkutano mkuu nyingine zinakasimiwa na baraza na kuna kipindi kazi za baraza zinakasimiwa na kamati ya utekelezaji kutokana na uchache wa muda na uharaka wa jambo. Kwa mujibu wa kanuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, Baraza la Umoja wa Vijana ili wilaya ya Bagamoyo ndiko chombo kinachojadili mustakabali mpana wa maslahi na changamoto za vijana wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoitisha baraza hili, ikitokea kuna kata inakosa mwakilishi, basi kata yako ile kwa namna moja ama nyingine vijana wao wamekosa kusemewa changamoto na fursa zao. Nimekuwa nawahimiza mara kadhaa, imejengeka desturi na watu mazoea, baraza hili la kamati ya utekelezaji ya wilaya. Hapana ndugu zangu, baraza hili la kwetu sisi. Kufika hapa ni wajibu wetu kuja kutoa kero, changamoto na fursa za vijana kwenye maeneo yetu. Tunapofika hapa tunaeleza, tunajadili mustakabali bado tunayoondoka nayo hapa sisi ndio tunaenda nao sehemu nyingine za kimamlaka. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hapo vipi? Umechoka? Katibu wa Masa, zungukia zungukia jikoni. Najua vijana wangu hapa. Kwa vizuri eh? Ndugu mgeni rasmi, kikao chetu hiki nimesema cha kikanuni, nimejaribu kuchanganua ukubwa wake. Kwa leo tunaenda kujadili maslahi mapana ya vijana wa Chama cha Mapinduzi na wasio wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Bagamoyo.
Ndio silaha ya maendeleo. Sehemu yote yenye mshikamano, yenye maelewano, basi maendeleo lazima yapatikane. Naomba sana viongozi wa kata ya jumuiya mkashikamane katika maeneo yenu, kuhakikisha kwamba jumuiya yetu inashika hatamu, jumuiya yetu inakuwa imara, jumuiya yetu inakuwa ni nguzo ya Chama cha Mapinduzi. Kazi za vijana zimeelezwa wazi wazi kwenye kanuni zetu za vijana. Nendeni mkasimame kuleta mshikamano, nendeni mkaondoshe makundi ndani ya kata zenu. Nataka niwaambieni jamani, uchaguzi umekwisha. Sasa jengeni jumuiya zenu kwa nguvu zote. Nasema haya ndugu zanguni, kuelekea kwenye uchaguzi wa 2024-25 inahitaji juhudi zetu, inahitaji mshikamano wetu, inahitaji tukaelewane, inahitaji tukasameheane ndani ya kata zetu. Research niliyoifanya, na ndio maana nimeandaa hizi mbio za bendera, baada ya uchaguzi uliokwisha wa ndani ya chama na jumuiya zetu umeacha mapengo na magomvi makubwa sana ndani ya chama chetu, ndani ya sehemu zetu. Hakika kama viongozi wa wilaya tusipokaa vizuri, hakika tutaacha mapengo na uchaguzi huu ni mgumu. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa vyama vingi. Uchaguzi huu tayari wenzetu wapinzani wameacha fursa za kuweza kushindana katika uchaguzi ujao. Ili tufaulu, ili tushinde, lazima chama na jumuiya katika ngazi husika, kuanzia kwenye matawi, kuanzia kwenye kata, kuanzia wilayani, tuwe kitu kimoja. Hapo mafanikio na ushindi wa CCM utapatikana. Ninasema kwa sababu muda mwingi nimekaa kimya, sio kama nimekaa kimya, nimefanya research ya kutosha na niko na timu zangu za kuleta taarifa za kutosha. Sasa nimeandaa zana hizi, kila kata nina jambo. Kama naenda Magomeni najua kuna jambo gani, natambua. Naenda Kisutu najua liko jambo gani, natambua. Na kuna Kibini unajua jambo gani, ndio kazi niliyoifanya na wenzangu wanajua. Kwenda kule pamoja na kuangalia uhai wa chama chetu na jumuiya zetu, lakini kwenda sasa kufanya kazi ya kuondoa magomvi ndani ya kata zetu. Magomvi haya yatakifanya chama hiki watu wasipendane, mshikamano haupo. Baada ya vikao ni magomvi kila siku, magomvi kila siku, magomvi hayana mwisho wake. Sasa twende tukajenge jumuiya yetu vizuri, twendeni baada ya baraza hili, kama kuna kata ina magomvi, nendeni mkaondeshe magomvi yenu ili kujenga jumuiya imara. Chama hakiwezi kuwa imara kama jumuiya zake zinayumba. Nataka niwaambie, nguvu ya chama inakwenda kwenye madirisha matatu ya jumuiya za chama zetu, chama chetu. Hakika jumuiya hii ni mkombozi wa chama chetu. Usia wangu, maneno yangu leo yaliyopita si ndwele, twendeni tukagange yajayo. Jumuiya hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nafurahi sana. Ilifika wakati jumuiya hii vikao haviishi kwa wakati. Kwanza magomvi, alafu ndio vikao vinakwenda. Tuseme hivyo, jumuiya hii imeanza vizuri zaidi. Sasa kajengeni misingi imara ya jumuiya zetu kwenda kujenga jumuiya zetu kuanzia chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaambieni tunagombania nini? Sote tunajenga nyumba moja. Hatuwezi kugombana. Tunagombania nini jamani? Chama hiki kiwe imara, lazima sote tuwe imara. Tuna ubunifu wa kuweza kusameheana, kuvumiliana. Bila kuvumiliana hatuwezi kufika. Kama hii kauli hii na kabla ya serikali basi ndio niondoke kwenye chama changu. Lakini lazima tuwe na imani na watu. Pamoja na watu wale waondoke. Tunaunga serikali mpango watu wale waondoke, na mimi naunga mkono watu wale waondoke kwa sababu ndio eneo la serikali. Lakini tumekaa nao kwa muda mwingi sana wako pale. Wengine wamechagua chama hiki, wamempigia simu Mheshimiwa Rais, wamempigia simu Mheshimiwa mbunge, diwani amechagua pale. Ombi langu kama chama, wale ambao hawana shughuli za kufanya waondoke. Wale ambao wanalima wanavuna sasa hivi waachie wavune mpunga wao, kisha pale wapishe waondoke. Lakini lingine tumeomba kama kutakuwa na uwezekano, bwana, serikali kupanga eneo Kwa ajili ya tuna matawi manne pale chama chetu. Makunge ile matawi manane sasa hivi bakia, sio? Matawi manne yako kule. Na matawi manne yanatoka pale kwa matawi mangapi? Manne. Basi wale matawi manne yapangiwa sehemu watu waweza kukaa kwa uhai wa chama chetu. Lakini nikachukuliwa vibaya kwa kuwa kuna watu bado wana hasad na mimi, wanaleta maneno ambayo hayafai. Wallahi wabillahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sitorudi nyuma. Ombi langu kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale ambao wana kunde kunde zao wavune, kushavuna wapishe watu zao. Kama tabakia basi sheria ichukue mkondo. Ndio ombi ambalo mimi nimeliomba. Lakini watu ambao wasiotakia mema wakatengeneza kama mwenyekiti anayepinga serikali, anapingana na serikali. Naomba ndugu zangu, hiki chama ndio mkombozi, hiki chama ndio kimeacha uhuru nchi yetu, hiki chama ndio kina utawala bora, hiki chama ndio kimbilio la watu, hiki chama kimbilio la watu. Lakini lazima tuwasikize watu, lazima tuwasikilize, hata kama lazima watu tuwasikilize, lazima tuwe na mambo ya huruma kidogo. Basi hilo imesababisha mimi kuambiwa kwamba nakipinga na serikali, niko tayari kukamatwa, niko tayari kuchukuliwa kama kukisemea chama changu, kwa sababu hapa tunawafukuza leo, kesho watakuwa wengine Dunda, watakuwa Magomeni. Bana, kama nyinyi mjasaidia atasema sisi tunafukuza sisi imefanya jambo gani? Moja hivyo. Kama tu wako wengi wako sana. Sasa hii imani na nyinyi naombeeni kwenye kata zenu kule, serikali ikija ikatoa mambo yake, na nyinyi alieni maarifa ya chama chetu kwa sehemu ya watu, hata kama ikiondoka sasa kidogo chama kimetusemea. Kwa sababu kesho tutakaa kwenye majukwaa mwaka huu wa uchaguzi, hatutaki ubabe. Ubabe hautakikani ulimwenguni. Ubabe hautakikani. Sisi watu wamoja, sisi Afrika, sisi Tanzania. Nipongeze serikali ya Mapinduzi Zanzibar, eneo ni lao. Nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa taifa, nipongeze mkuu wa mkoa, ametoa taarifa kule ya mawaziri yale, amefanya vizuri sana. Ila ombi langu itaendelea muomba tu kwamba wale ambao wanalima watoke zako. Sasa watu wakatengeneza meno, wakatengeneza vingine. Na mimi inshallah nimewasamehe wote kwa vile, sababu kesho kwa Mungu utarejea, hakuna bora zaidi ya Mungu. Kikao hiki kimefungwa rasmi. Baraza hili limefungwa rasmi.